Amini, kijana huyu alionekana kama takataka. Watu walikuwa wakimkejeli na kumkebehi, na wengi wao walikuwa wakimuita ngedele kwa sababu muda mwingi alikuwa akishinda msituni na akikimbia kimbia ovyo. Lakini huwezi amini, kwa sasa amekuwa superstar wa dunia. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuona sura yake. Na hiyo ni baada ya kurusha habari zake mtandaoni kupitia YouTube account yetu ya Afrimax, na hiyo kupelekea social media nyingi kurusha habari yake ambayo imewagusa wengi. Na ndio maana ninasema sura yake haiwezi kuwa ngeni kwako. Huyu anaitwa Nsanzimana Eli. Kama umemsahau, ngoja nikukumbushe kidogo tuweze kujua historia fupi ya maisha yake. Kisa hiki kinaanzia miaka 1990. Mama yake kijana huyu aliolewa, na baada ya kuolewa akapata ujauzito wa kwanza, lakini kupata mtoto ikawa ni changamoto. Kila mtoto aliyekuwa akimzaa anafariki, na sio mara moja, mara mbili wala mara tatu, bali watoto wake walifariki mara 4 mfululizo, na watoto wengine walikuwa wakifa mikononi mwake. Na ndio maana akaamua kumwomba Mungu ampatie mtoto yoyote ambaye ataweza kuishi. Na mwisho wa siku Mungu akajibu maombi yake kwa kumpatia mtoto huyu Nsanzimana Eli. Na wakati anazalishwa, madaktari walimwambia mama yake kwamba jiandae kuwa mwanariadha, na walimwambia hivyo kutokana na mtoto aliyemzaa. Mama yake akahisi kama ni utani, lakini mwisho wa siku alikuja kuamini baada ya Nsanzimana Eli kuanza kuwa mkubwa, kwani alikuwa akikimbia huku na kule kama alivyoambiwa na madaktari. Na hapo ndipo alipojua madaktari walikuwa wakimaanisha kitu gani. Mara ya kwanza tulipotembelea familia hii, tuliwakuta wakiwa na njaa kali mno. Walikuwa wakiishi kwa wasiwasi kwa maana walikuwa hawajui kesho yao. Tulifanya nao mahojiano na kuanzisha kampeni ya kuwasaidia, na watu walifanya hivyo. Tuliporudi kwao kwa mara ya pili, tulirudisha tumaini kwao. Walianza kutabasamu. Ujio wetu kwa familia hii ilikuwa ni wa kipekee sana. Tuliwaletea vitu vingi na walifurahi sana. Reaction yao kwa mara ya kwanza walipojaribu keki, tuligundua kwamba huenda ikawa ni mara yao ya kwanza. Tulimwonyesha mama na mwanae na walifurahi mno.
Umugisha mwese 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 abantera inkunga mwese, Imana ibahe umugisha utagabanyije.
Kijana huyu tulimtembeza kwa wenzake ambao huaga watu wanawakejeli kama yeye alivyo, na alipowaona alitamani na yeye kuwa shule, na jambo hilo kila mtu aliliunga mkono. Lakini changamoto ikawa ni kwamba ili aweze kusoma kwenye shule yenye watu wenye uhitaji kama yeye inagharimu pesa nyingi mno, na hiyo ni kutokana na hali ya wanafunzi hao, kwani inahitajika nguvu kubwa na akili kuweza kuwafundisha. Na mama huyu alikuwa akitamani mwanaye naye ajiunge na wenzake ili asome. Na changamoto nyingine ni kwamba mama huyu anaishi kwenye nyumba chakavu mno, hivyo watu wa Afrimax na marafiki wakawasaidia. Na huwezi amini, mama huyu anaishi kwenye nyumba anayomiliki yeye mwenyewe, na ni nzuri, na sio hivyo tu, bali ina kila kitu ndani. Nyumba hii ina kila kitu cha msingi, ina samani, TV na vitu vingine vingi kama unavyoona. Na pia kwa sasa wana ng'ombe ambaye anawasaidia kupata maziwa ya kuuza na kunywa kila siku. Leo tumekuja kuwatembelea marafiki zetu kwa mara nyingine, lakini leo ni siku maalum kwa kijana huyu. Lakini ili kuifanya siku hii iwe ya kipekee kwake, tumemletea suti ambayo hajawahi kuivaa wala kuiona kabla, na tulivyomkabidhi tu hakutaka kusubiri, akaivaa. Kwa kumtazama tu utagundua kwamba hata yeye mwenyewe haamini kama ndiye yeye ambaye amevaa hiyo suti, maana imempendeza kweli kweli. Na leo tumemchukua Nsanzimana Eli kumpeleka shule, na hiyo ndiyo ilikuwa kiu kubwa ya mama yake.
Sezera mzee.
Sezera mzee.
Sawa.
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 Hata yeye mwenyewe mama yake alikuwa haamini kama kijana huyu anaweza kwenda shule na kusoma kama wanavyosoma watoto wengine. Kwa kumsoma tu mama yake, tuligundua kwamba hata yeye mwenyewe haamini kama mwanaye anaweza kwenda shule na kusoma kama watoto wengine. Maana alikuwa akituuliza mara kwa mara, hivi Nsanzimana Eli anaweza kwenda shule kweli na kusoma kama watoto wengine? Tulipokuwa tunasafiri, kuna wakati tulikuwa tunasimama na kumruhusu Nsanzimana Eli aweze kuwasalimia mashabiki zake, maana wakati huo alikuwa akijulikana sana kila pande.
Na kila watu wanapomuona basi wanamkimbilia na kutaka kupiga naye picha, maana anaonekana ni wa kipekee sana. Kutokana na safari yetu ilikuwa ni ndefu mno, ilitubidi tupumzike kwenye hoteli fulani hivi ili kesho yake ndio tuende shule. Na siku iliyofuata asubuhi, Nsanzimana Eli aliamka na kuvaa suti nyingine. E bwana, aliua kinoma noma. Na mama yuko hapa kwa ajili ya kumwandaa Nsanzimana Eli. Kwa sasa Nsanzimana Eli anaonekana nadhifu mno, anaonekana mtu katika watu. Hebu mtazame anavyoonekana. Na baada ya kujiona jinsi alivyopendeza, alianza kukimbia. Hatukujua hata sisi anakimbia kwa sababu gani. Na tulimuona akielekea kwenye barber shop. Baada ya watu kumuona, walikusanyika kwenye barber shop hiyo na kutaka kupiga naye picha. Na baada ya kinyozi kutaka kumnyoa, kijana huyu aliogopa na akakataa kunyolewa. Na kila anapokutana na watu wengine inatufanya tuweze kuchelewa, kwa sababu watu wanamzongazonga kwa kutaka picha na kumshangaa. Hivyo tukaona ni vyema kwamba tunapokuwa naye Nsanzimana Eli ni lazima tuwe na bouncer kwa ajili ya usalama. Ilituchukua masaa 3 kutoka hapo mpaka kufika shule. Kijana huyu alikuwa na furaha sana baada ya kufika shuleni hapa, na huwezi amini alitulia kana kwamba anajua kilichomleta. Muda si mrefu aliungana na wanafunzi wenzake na kuanza masomo rasmi.
Nitwa Justin Nshimiyimana.
Huyu ndiye msimamizi wa vipindi vyote shuleni hapa. Alitukaribisha kwa mara nyingine kwa sababu anajua fika kuwa hapa sio mara yetu ya kwanza kufika. Na pia alitupongeza kutokana na kile tulichokifanya. Na yeye pia ametuhakikishia kwamba atamfundisha Nsanzimana Eli na tutashuhudia mabadiliko.
Twatekereje mu gihe kinini, mu gihe mwakomeje gukora inkuru kuri Eliya, twakomeje gukurikirana cyane, dusanga ku bana dufite bafite ubumuga twitaho, Eliya yiyongereyemo, bishobora kumugirira akamaro cyane.
Ingawa alitukaribisha kwa upendo, lakini shule hii sio ya boarding. Hivyo Nsanzimana Eli anatakiwa atafute sehemu nyingine ya kuishi. Atakuwa anaishi nyumbani na anakuja shuleni kwa ajili ya kusoma. Sisi tulikuwa tunalifahamu hilo na pia tulikuwa tumeshajiandaa kwa ajili ya hilo. Hivyo tulipangisha nyumba nyingine ambayo Nsanzimana Eli atakuwa akiishi yeye na binamu yake, na atakuwa akitoka nyumbani kuelekea shule saa 1 asubuhi na kurudi jioni. Kijana huyu atakuwa akifundishwa mambo yale ya msingi ambayo alikuwa hayafahamu mwanzo, na atakapoanza kuzoea mazingira ya shule, basi atafundishwa vitu vingine zaidi ambavyo vitamsaidia kwenye mambo mengine. Maana Nsanzimana Eli hana uzoefu wa kuishi na watu wengine zaidi ya mama yake, na ndio maana anatakiwa aanze kuzoea mazingira na watu, ndipo masomo mengine yaendelee.
Biriya rero bizahinduka cyane, kandi ndatekereza ko intambwe ku yindi, umwaka ku wundi, dushobora kubona Eliya utandukanye n'uwo turimo kureba uyu munsi.
Mwalimu huyu anasema kwamba kiukweli itamchukua muda Nsanzimana Eli mpaka kuzoea watu pamoja na mazingira. Kinachotakiwa ni uvumilivu, na mwisho wa siku Nsanzimana Eli atakuwa kawaida kama vile tunavyotarajia, ila anasema subira ndio kitu cha msingi.
Ubwo rero jyewe ndimo ndashima abagira neza bangiriye neza, harimo Keremagisi.
Mama huyu anasema hana la kusema zaidi ya kuwashukuru wale wote ambao wamemsapoti yeye na mwanaye tangu siku ya kwanza video yao iliporushwa mtandaoni.
Aba banyamakuru baje iwanjye muri icyo gihe nari merewe nabi cyane, baza kunsura bangirira neza. Nari nshonje, nari meze nabi cyane, baragenda bankorera ubuvugizi, ibyo kurya ndabibona, Mererwa neza muri icyo gihe.
Anasema kwa mara ya kwanza baada ya kuambiwa kwamba anajengewa nyumba, alikuwa haamini na akahisi ni stori tu za utani.
Bakajya bambwira ngo bazanyubakira, ariko gihe kubera akazu nari ndimo nkavuga nti simbizi, ntariko Imana ikora ibitangaza yenda byashoboka.
Tulipokuwa tukimtembelea mara kwa mara, mama huyu alikuwa akiomba jambo moja. Alikuwa akisisitiza sana mwanae aweze kwenda shule ili mwanae aweze kubadilika na kuwaziba midomo majirani ambao walikuwa wakimkejeli siku zote, maana anaumia sana watu wanapomkejeli mwanae.
Nkajya nicara nkasaba Imana ngo izangereze umwana ku ishuri, kubera yuko yari ari mu buzima bubi, akubitwa, nkajya nirirwa mubungana, yaba ncitse akagenda agakubitwa. None koko igihe cyageze bamuzanye ku ishuri, ubu ari mu bandi bana. Ubu ndabyishimiye cyane kubera ko umwana wanjye ageze mu buzima bwiza. Nkashimira n'abaterankunga bamuteye inkunga, nkashimira n'aba banyamakuru, iyo bataza kuza iwanjye ntabwo ibi byose nari kubibona.
Anasema pia anawashukuru wote waliomwombea na kumsapoti kivyovyote vile, kuanzia watu ambao wamemshuti na watu ambao wamemtazama pia.
Rero ku byishimo mfite rwose, ndi hano mu kigo, umwana wanjye ari mu bandi, ari ku ishuri. Ubu nyine umva nishimye, agahinda nari mfite ndetse kashize.
Anasema kwamba kuna wakati watu wote ambao walikuwa wakimkebehi na kumkejeli Nsanzimana Eli, hususan majirani zake na watu wengine wanaomzunguka, watamheshimu Nsanzimana Eli na lazima wasikie aibu kutokana na kile walichokifanya. Furaha yetu leo ni kumwona Nsanzimana Eli akiwa na wenzake darasani akisoma, ingawa watu wengi walikuwa wakimsema kwamba hana kichwa cha kukaa darasani. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba yupo darasani anasoma na atafanya mambo ambayo watu hawajawahi kutarajia. Tukiwa kama Afrimax tunashukuru wote waliomchangia na kumwombea Nsanzimana Eli, na mpaka hivi sasa ninavyoongea, Nsanzimana ni mwanafunzi kabisa. Yule aliyekuwa akichekwa na kuonekana kituko mtaani, leo hii amekuwa superstar, lakini pia ni msomi, na tunaamini kwamba Mungu atakwenda kumketisha na wakuu. Safari ya maisha ya Nsanzimana inatufundisha mengi. Unapokuwa na tatizo au changamoto, usiikumbatie. Huenda hiyo changamoto yako au tatizo lako likawa ni mafanikio yako. Njia za Mungu hazielezeki wala hazichunguziki. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe.